Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ni zaidi katika safari yake ya kuwa mmoja wa wanamichezo bora kuwahi kutokea. Ronaldo amekuwa na maamuzi yasiyoyumba kuhusu maisha yake binafsi. Anaishi maisha ya nidhamu ambayo imejengwa juu ya misingi ya kujitolea, kujitambua na kujilinda. Leo tuangazie mambo 10 ambayo Ronaldo hajawahi kufanya na wala hatarajii kuyafanya, pamoja na sababu za kutofanya kabisa mambo hayo. Jambo la kwanza, Ronaldo hanywi pombe. Ingawa amekulia Ureno, taifa ambalo utamaduni wa pombe ni wa kawaida, hajawahi kuonwa hadharani akinywa pombe. Hii ni kwa sababu ya historia ya familia yake. Baba yake Jose Denis Aveiro alikuwa mraibu wa pombe ambaye alifariki dunia mwaka 2005 kutokana na matatizo ya ini. Tukio hili lilimpa Ronaldo mshtuko mkubwa na kumfanya ajiepushe kabisa na pombe. Pia kwa Ronaldo afya ni silaha, na anajua pombe hupunguza kasi ya mfumo wa neva, huathiri usingizi na kuathiri uwezo wa mwili kujijenga upya baada ya mazoezi. Jambo la pili, havuti sigara. Ronaldo anachukulia mwili wake kama zana ya kazi na sigara ni sumu kwa zana hiyo. Kuvuta sigara kunapunguza uwezo wa mapafu na kuongeza hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Pia huathiri ukakamavu wa mwili, kitu ambacho ni muhimu sana kwa mchezaji wa kiwango cha Ronaldo. Kwa kila pumzi ina thamani kubwa uwanjani, hana nafasi ya kitu chochote kinachoweza kupunguza ufanisi wake. Jambo la tatu, hali vyakula vya mafuta mengi. Ronaldo ni mpenda lishe bora, anakula mara 6 kwa siku moja, akizingatia uwiano sahihi wa protini, wanga, mboga mboga na matunda, na anaamini kuwa kile unachoweka mwilini ndicho kinachoamua kiwango cha mafanikio yako. Jambo la nne, Ronaldo haendi klabu usiku. Tofauti na mastaa wengine wa kandanda, Ronaldo hachangamkii vilabu vya usiku au sherehe zisizo na tija. Hujitahidi kulala masaa 7 mpaka 8 kwa usiku mmoja ili kuweka mwili wake kwenye kiwango bora kwa ajili ya mazoezi. Kwake wakati ni pesa na starehe zisizo na tija ni wizi wa ndoto zake. Jambo la tano, Ronaldo hatukani hadharani. Ronaldo ni mtu mwenye hasira hasa anapopigania ushindi, lakini hajawahi kujulikana kwa lugha chafu au matusi hadharani. Hutumia njia ya michezo kufanya vyema zaidi kumjibu mpinzani wake, kwa sababu anajua yeye ni mfano kwa mamilioni ya watoto duniani, hivyo kujihadhari na lugha au tabia inayoweza kuharibu taswira yake. Jambo la sita, Ronaldo hashiriki matamasha ya kisiasa. Ronaldo amekataa mara nyingi kushiriki kampeni au kutoa maoni kuhusu viongozi wa kisiasa. Anaamini kuwa michezo ni daraja. Kwa kuepuka siasa, Ronaldo anadumisha umoja wa mashabiki wake kutoka sehemu zote za dunia. Kwake kandanda ni chombo cha kuunganisha watu wote. Jambo la saba, Ronaldo hana na hatarajii kuchora tatuu. Wachezaji wengi hutengeneza tatuu kama alama ya kumbukumbu au maonesho ya sanaa ya mwili, lakini Ronaldo amekuwa mchangia damu wa mara kwa mara, na moja ya masharti ya uchangiaji damu ni kutokuwa na tatuu mpya ndani ya miezi 4 mpaka 6, na kwenye baadhi ya maeneo ukiwa na tatuu hauruhusiwi kuchangia damu. Kwa sababu hiyo, Ronaldo ameona bora asitengeneze tatuu kabisa ili awe huru kusaidia maisha wengine wenye uhitaji wa damu. Jambo la nane, Ronaldo hatoi maneno ya kubeza wachezaji wenzake. Ingawa mara kadhaa Ronaldo huingia kwenye migogoro ya ushindani, hajawahi kuwadharau hadharani wachezaji wenzake. Anaamini kuwa mafanikio hayahitaji kubeza wengine, bali kuonesha ubora wako. Hata wanapomkosea, yeye hujielekeza kwenye maendeleo yake binafsi, kitu ambacho huonesha kipimo cha ukomavu wa kisaikolojia na uongozi. Jambo la tisa, Cristiano Ronaldo hapendi uvivu kazini. Ronaldo anachukia uvivu kuliko kushindwa. Siku zote amezoeleka kuingia jimu hata baada ya mechi au mazoezi rasmi, yeye hufanya mazoezi yake binafsi. Huambia vijana kama hawataki kufanya kazi kwa bidii, hawatafika popote. Pia Ronaldo anaepuka watu wasiopenda visingizio au wasiojituma, kwa sababu huamini wanamvuta chini kimaendeleo. Jambo la 10 na la mwisho, Ronaldo hapendi uzembe kwenye maisha ya familia. Ronaldo ni baba wa watoto 5, na licha ya ratiba yake kuwa ngumu, hujitahidi kuwepo kwenye maisha yao. Huwa anawaonyesha upendo hadharani kwa kuwalinda dhidi ya kamera inapobidi na kushiriki katika shughuli za kifamilia, lakini kubwa zaidi, anaamini kuwa mafanikio ya kweli huanzia nyumbani. Na kulitambua hilo, Ronaldo hachukulii familia kama mapambo, bali kama msingi wa furaha kwenye maisha yake. Kila jambo analokataa kufanya lina sababu ya msingi, na yote yanamweka kwenye mstari wa mafanikio makubwa kwa kizazi cha sasa na hata kijacho. Cristiano Ronaldo ni mfano hai wa jinsi mtu anaweza kuwa bora Bila kujihusisha na mambo ya anasa. Imeandikwa na Bakari Chimpanga na kusomwa kwako na Khamis Twahiru. Shukran Berber.